Nini?
Mpaka mwisho.
Mpaka huko.
Si ndio mpaka pale.
So hapa ni shimo hapa ndani.
Si ndio? Penye iko tu mpaka mwisho. Hii ni 200 tons. 200 tons.
200 tons.
Yeah, it's approximate to feed these cows mpaka mwezi wa 4 coming year. This one.
Wow.
Na ujue coming months anaweka ile shimo.
Na nimeona silage sasa hapa unaweza kuweka silage chini na juu bado ukafanya kilimo. Si naona kama
Unaweza fanya penye unataka.
Wow.
Imeisha juzi hapa.
Wow. So ni kama hapa ametoa hii hapa.
Sasa hii ndio imekuwa imekikula.
Wow.
It's about ilikuwa ya is it 8 acres?
8 acres of silage. Hey.
That's what he harvested.
Wow.
Akitengeneza. Kanyaga na tinga tinga. This is now how it's compressed.
Na hii ni mahindi tu ama ni?
Ni mahindi imechopiwa. It's just like this. This and the stock ndio nilikuwa nasema. Unaikata na chopper. Unajua uzuri wa chopper over nini? Over chaff cutter, chopper ina crush kabisa. It crushes. Yeah, it is not in form of stock. And it is very compressible.
Wow. Alafu ndo afunike.
Sasa unafunika na inaona iko juu.
Wow.
Na sasa unafunika unaweka mchanga juu.
Wow.
If you are to buy maize to prepare silage for 1 acre, around this area they sell at 40,000 an acre. That is now the standing stock. Then sasa we count ya kuharvest, ya chopper, ya kutransport, sasa kuja kutindilia.
But returns nazo ni nzuri.
With the proper management, returns are high.